Kizaazaa kuhusu mfumo wa uchaguzi ni iwapo wapiga kura watakubaliwa kutambuliwa katika vituo vya kupigia kura kwa kutumia sajili ya vitabu ama wote watalazimika kutambuliwa kwa vifaa vya kielektroniki. Msimamo wa serikali umekuwa kuwa endapo vifaa vitafeli au ibainike kuwa mpiga kura fulani hataweza kutambulika kwa kupitia alama za vidole au sura, basi sajili ya kitabu itumike. Mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia akiwakilisha chama cha wamiliki wa vyombo vya habari.
Right now we have a biometric voter register. Okay? The same equipment or modified equipment can be used to identify the voters in that register, just the way you registered. When you identified, you actually vote manually. The only difference in this is that the voter identification system also knows, and it can be verified, the number of voters who passed by and were given ballot papers.
Then you agree that identification, manual identification will be necessary in case of a breakdown of an electronic identification of a voter.
Okay, I agree wholly that, and I explained to Senator Mutahi that manual register, if you want it in printout, it will give you names and it should be there at the polling station, in every single polling station. But not to use it the way we used to use it, 100% to identify voters by canceling that register.
Swala lingine tata zaidi ni iwapo mfumo usio wa kielektroniki utakubaliwa kuwasilisha matokeo ya uchaguzi wa urais kutoka vituo vya kupigia kura hadi kituo cha kitaifa cha ujumuishaji wa kura. Serikali ikishikilia kuwa kwa kuwa kuna maeneo yasiyo na ubora wa mtandao wa mawasiliano ya simu, basi baadhi ya maeneo hayo yakubaliwe.
The failure of the electronic system is almost guaranteed because that is the nature of electronics. It is not a perfect science.
Mashirika zaidi pamoja na chama cha mawakili LSK wakiendelea kupinga pendekezo la mfumo wa kielektroniki, naye mwanasheria mkuu Githu Muigai akisema linalohitajika ni kanuni za kubaini ni wakati gani mfumo usio wa kielektroniki unafaa utumike kutambua wapiga kura na kuwasilisha matokeo ya uchaguzi.
Na basi suluhu katika mgogoro huu inaonekana itategemea uwezo wa mabunge yote mawili, lile la kitaifa na lile la seneti, kuweza kujadiliana na kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali ili kuhakikisha uchaguzi ujao unakuwa huru na wa haki. Sam Gituku, Citizen Nipashe, kutoka bunge la seneti